Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ahbab, leo kama ilivyotangazwa ndio awwal yawm shahru Dhulhijja, ndio siku ya kwanza katika zile siku 10 bora tuliokuwa tunatarajia insha Allah, na pia mwezi wa Dhulhijja. Taban kuanzia siku ya Jumatano, yani leo ni Jumatano, ile Jumatano yake nyingine ndiyo dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal wataanza ile amali yao ya hija walioendea ama walikokwenda kwa ajili yake. Kwa hivyo siku ya Alhamisi itakuwa ni Arafa, na Ijumaa safari hii, Idi ya safari hii itakuwa siku ya Ijumaa. Sasa itakuwa imekusanyika Idi mbili kwa pamoja. Katika hadithi ambayo imepokewa na Uthman bin Affan, ingawa kuna ikhtilaf baina ulama, ni kwamba ukiswali sala ya Idi basi ile wajibu ya kusali Ijumaa kwako wewe imeondoka. Lakini imam ambaye ndio atakuwa anaongoza sala na khatib, wao watasimamisha Jumaa katika msikiti, na ukiswali utasali na yeye. Lakini ikiwa hutusali utasali dhuhur, basi ile faradhi ya Ijumaa kwako wewe itakuwa imekuondokea. Tunaendelea na hadithi ya tatu katika kitabu yetu ya Al-Arba'una An-Nawawiyya, na hii ni hadithi adhim, na kila Muislamu hata wale wadogo, kitu cha kwanza kujua ni kujua mabadi'u al-Islam, ambaye ni nguzo katika Uislamu, arkanul Islam. Hadithi hii ikhwati fillah imepokewa na Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ambapo Abdullah bin Umar ni mtoto wa al-Khalifa athania Umar bin al-Khattab aliyopokea hadithi mbili, ya kwanza na ya pili. Ni kama kwamba hii kitabu, yani mapokezi ya hadithi za kwanza imechukuliwa na familia ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu huyu ni mtoto wake Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab. Abdullah bin Umar inasemekana yeye ameingia katika Uislamu pamoja na babake akiwa na miaka 4, akiwa ni mtoto. Wa huwa min sighari sahaba, miongoni mwa wale waliokuwa wadogo sahaba ni yule aliyemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye pamoja na Abdullah ibn Abbas walikuwa vijana wadogo, kwa sababu yeye amezaliwa kabla al-bi'tha bisanatain, kabla ya kutimilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka miwili. Lakini maa dhalika kana min akthari al-mukthirina fi riwaya, katika mapokezi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ni namba 2, amepokea hadithi 2630, na wa kwanza ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Isitoshe ikhwati fillah, ikiangaliwa wale wanazuoni wakubwa wa masahaba, yeye alikuwa ni miongoni mwa ulamau as-sahaba, wasomi wakubwa na ulama wa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Na wale waliopewa jina ya Abdullahi wanaitwa Abadila, Waliokuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wanne: Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah bin Zaid bin al-Awwam. Qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, memsikia Mtume rehma na amani iwe juu yake akisema. Yani si kwamba ameambiwa, bali yeye mwenyewe amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Waliajli dhalika wako yani katika mapokezi ya hadithi hii neno la sami'tu iko, lakini yeye alikuwa ndio mtu aliyemwandama akimfata sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ili ajiongezee ilmu, na amestahiki kuwa yeye ndio alama. Asema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu imejengwa ama imesimama kwa nguzo tano. Ni Mtume amefananisha Uislamu na jengo, na jengo haliwezi kusimama mpaka ukaweza kuijenga kwenda juu zaidi magorofa, mpaka kwanza zile pillars na zile nguzo ziwe na nini, nguvu, iwe ni madhubut. Ni kama inavyotokea tunavyoona kwamba ikiwa ile nguzo ambayo imejengwa lile jengo liko na weakness ama iko na udhaifu, basi finally ile jengo linafanya nini? Inaanguka. Na mfano mzuri ni, hatusemi kuwa ilikuwa hivyo, lakini mfano mzuri kwa karibu yetu hapa hapa. Kwa hiyo Mtume ametoa taswira, amefananisha Uislamu kama jengo. Ikiwa wewe utaweza kusimamisha hizo nguzo tano katika maisha yako, manake umeshikilia nini? Umeshikilia Uislamu sawa sawa. Lakini ikiwa kuna udhaifu, basi huenda ukakosa Uislamu wako na dini yako, na ndiyo cheti ama thamani, kitu kilicho na thamani kubwa katika maisha yako. Hayo mengine ni tabi. Kwanza kabisa ni shahadati an la ilaha illa Allah, ni kukiri na kutamka na kuamini kuwa hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wa hadha huwa madkhalu lislam, na hii ndio mlango ya kuingilia katika Uislamu. Kama wewe huamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na aliyetimilizwa kwetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa huyo mtu si Muislamu. Yani hata hakuna kutilia shaka kwamba Uislamu wa mtu kama huyo, ikiwa yeye haamini. Kwa hivyo itakuwa ni kama identity, yani kitu chenye kuonyesha kwa wewe ni Muislamu ni kwamba unatamka, unaamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiyo maabudul haq, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo alomtuma ama alomtimiliza, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa iqami salati, na kusimamisha sala. Taban ni nguzo ya pili, na kitu chenye kuonyesha kuwa wewe ni Muislamu ni ukiwa unaswali. Faman tarakaha faqad kafara, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Tofauti iliyoko kati yetu sisi na hao wengine wasiokuwa Waislamu ni kule kuswali. Na wao pia wanasema wanaswali, lakini Allah asema wama kana salatum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Kusali kwao katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa vile walikuwa wako huko kabla ya kutolewa, kabla fathu Makka, walikuwa wakipiga mbinja na pia kupiga makofi, na mpaka leo wanapiga makofi na pia bali wanaongeza na maturumbeta na ngoma. Hiyo ndio sala yao. Lakini sala ni ile ambayo kwamba inaambatana na kaulu na fi'l, yani unasoma na kisha unatekeleza Ndio iliyotufanya tuweze kuamka kusali salatu alfajr. Walidhalika hakuna ikhtilaf baina alulama ikiwa mtu haamini, yani inadan anna, yani kuwa yeye anahaamini kabisa kuwa sala kuna haja ya kusali, ukafiri wake hakuna shaka. Lakini intaraka takasulan, ikiwa ataacha kwa ajili ya uvivu au ameacha kwa kufata mambo yake ya kiulimwengu, akaona asiende kusali, hapo ndio kuna ikhtilaf. Je, huyo mtu atakuwa kafiri ama ni Muislamu? Baadhi ahlul ilmi wasema mtu kama huyo wasema ni kafiri, lakini wengine wasema la yakfur fayuqtalu haddan. Kama Imamu Abu Hanifa asema huyo mtu anafaa kuuawa, siishi kabisa. Amma qawlu Shafi'i na Malik na ana hiyo ni kauli ya Shafi'i na Malik na Ahmad. Abu Hanifa yeye asema yusjan hatta yamuta fi sijni, kiwa haswali anafaa kufungwa awekwe kwenye jela mpaka afe ndani ya jela. Wa tarku salati a'zamu min shurbi al-khamri waz-zina was-sirqa wa qatlu an-nafs. Mtu kuacha kusali ni kubwa zaidi, ni nzito zaidi kuliko yule mwenye kunua tembo au anayezini au mwizi au hata yule anayeua. Yule ambaye ana dhambi kubwa ama ni mbaya zaidi, yani ni mtu ambaye ni zaidi ya hayo. Posote tunaamini mtu kunua tembo, mwizi, sariq wa sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi akatwa mkono, na mtu kuua ni kitu kikubwa sana. Baadhi ulama wasema kutosali ndio zaidi kuliko hayo. Wa itai zaka, na kutoa zaka, yani zaka pamoja na haji ambayo ni nguzo ya nne, ya tatu na ya nne. Wa saumi Ramadhana, na kufunga Ramadhan, ikiwa huamini ni kafir, yote ni sawa. Lakini sasa kwa mfano ukikataa kutoa zaka na unajua ni wajibu kwako wewe kutoa zaka, utakuwa huja kufuru, lakini unaitwa ni mani'u az-zaka, mtu ambaye amezuia kutoa zaka. Walipokataa kutoa zaka, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu fi khilafati au fi bidayati khilafatihi, ameamua aende kuwapiga vita, ametayarisha jeshi ili waende kupigwa vita kwa kukataa kufanya nini? Kutoa zaka. Kwa hivyo si suala ambalo ni sahali ama ni rahisi. Hivyo hivyo wa hajjul baiti, kwenda kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala, wa sauma Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadith sahih, hadithi mashhur ambao tunaanza nayo katika kujua Uislamu, na tunajua Uislamu imesimama kwa hii msingi ya mambo matano, na ndio ukamilifu wa Uislamu wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhie Uislamu wetu na dini yetu, na atupe faida ya hizi siku 10 insha Allah. Na sunna ni kufunga kama alivyofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna huwa afdalu a'zamu al-a'mal wa afdalu al-a'mal, pamoja na kuleta dhikri kwa wingi insha Allah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.